Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu, na niseme asante pia kwa wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Kwenye hii recap, naomba nianze na Standard Media Group kupitia Standard Digital huko kwenye ukurasa wao wa Facebook wanatupa ripoti kwamba Standard Group reporters were banned or buried, sorry, from covering the second National Education Conference presided over by William Ruto underway at Lake Naivasha Resort. The presidential communication team blocked the journalists, particularly those from the Standard newspaper, from accessing the venue, alleging biased reporting. Photo by Anthony Gitonga. Nataka nizungumzie SMG, Standard Media Group. Under Standard Media Group kuna radios, kuna TVs, kuna newspapers and sio kitu ambacho kinanishtua kwamba wamezuiliwa kuingia kwenye event ambayo yupo William Samoei Ruto, and kumekuwa na utofauti mkubwa sana kati ya SMG, Standard Media Group, na serikali ya William Samoei Ruto kutokana na namna ambavyo wao wamekuwa wakitoa taarifa zao. Sawa, unajua hizi media pia zina utofauti. Kuna watu ambao wameamua kuwa independent and kabisa kabisa hawataki kubebwa au kuonyeshwa njia au kufundishwa kitu cha kufanya. Wao wenyewe wanajifanyia wanachohisi, wakifanya mambo yanakwenda vizuri, lakini pia kuna media zingine ambazo pia ni independent media stations, lakini bado unakuta wanakuwa controlled kutokana na ile fear kwamba kama usipowasikiliza serikali basi kuna mambo mengine ambayo huenda yakakuendea vibaya. So SMG imekuwa topic, Standard Digital, Standard Newspaper, wale akina Spice FM, wale Radio Maisha, kuna medias nyingi sana ambazo zipo chini ya SMG, lakini reporting yao, namna ambavyo waga wana report, mara nyingi unakuta Wakenya wanapenda sana kwa sababu unajua ukiangalia SMG, Standard Media Group, vizuri, huwa sio watu wa kubembeleza hizi ma news kwamba oh, watu wanataka kupakapaka rangi, kitu kama ni white ni white. Yaani kama Ruto anatumia pesa vibaya, hivyo hivyo ndo wataiandika. Ushai kuonaga hizo headlines za Standard Newspaper. So leo nataka nikwambie kitu. Let me tell you the reason why government hates akina KTN, Spice and Standard Newspaper. Number one, Standard Media Group as a whole, yani kwa ujumla wote jinsi walivyo, huwa wana stories ambazo huwa zina expose vitu kama mistakes, corruption ama abuse of power. And hivi vitu vitatu ambavyo mimi nimekuwekea au nimekutajia, viongozi huwaga hawavipendi kabisa. And sio kitu kigeni, viongozi they don't like hard questions, hawapendi yani kuulizwa sasa ile bilioni 20 ambayo ilitoaga au mlitoa ifanye hii kazi, mbona haikufanya? Yani ukimuuliza hivyo mtu kama Ruto, mtu kama Kindiki, yani mtaanza kuwa maadui sasa. Yani atakuona kama mtu ambaye mbona kama unani attack, yani wao wanaichukulia kama attack. Sio kama tunaelewana. So ni moja kati ya vitu ambavyo vinafanyaga serikali kuelewana na SMG au Standard Media Group yani kuwa ngumu, yani kuelewana inakuwa ni vigumu sana, kwa sababu hawa ni watu ambao sana sana, yani sio watu ambao utawakuta eti wanasifia na nini na vitu kama zile mistakes wanaziangalia vizuri sana, afu wanakuchambulia vizuri sana. Yani hata ukiangalia kwenye interviews zao kwenye maredio, kwenye ma TV, wanawaitaga watu alafu questions zinakuwa zile za kweli yani. Yani unaambiwa mbona State House inatumia bilioni 19 na wanaizungumzia vizuri kabisa. So wale hawapendi kuona vitu kama hivyo, wanataka kuona yani reports ambazo nyie mnatoa ni housing inafanya kazi nini, yani wanataka hiyo positive side, na media haiwezi kufanya kazi hivyo. Yani there is no day media itaanza hapa kuja kusifia kitu ambacho watu hawapendi, kwa sababu wanategemea hawa watu kuendesha biashara yao. Umenielewa? Sijui, yani viewers na wao wako hapo kwa ajili ya kuangalia eh? Na walishasoma kitambo sana kitu ambacho watu wanataka, and huwezi ukaanza kuleta bwana hapa sasa nianze kusifia bana housing inafanya, but honestly speaking hiyo housing yenyewe inasumbua watu akili, ni kitu ambacho hakieleweki. Mbona ni contribute nijengewe afu tena niuziwe? Yani huwezi mwisho wa siku. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, Standard Media Group waga inaonekana threat. Ni one of the independent medias ambazo namna ambavyo wanaripoti moja kwa moja inaweza ika influence public opinion. So wakiwazuia kwenye hizo events, kwenye events kama hizo, hawapati zile ambazo waga wao wanaripoti. Sio kama tunaelewana.
Unaona yale mabaya ambayo wanafanya, mabaya ambayo hawataki ifikie watu, yani wale SMG waga hawabembelezi, wao wataripoti hivyo hivyo jinsi ilivyo. So at some point wanaonaga KTN, hawa watu wote wa SMG au ya SMG kuwa threat, kwa sababu wanaweza wakasema kitu wakaripoti watu wakaiona, na mwisho siku ikawa mbona serikali inafanya hivi? So in short, wao wanatoa wanaletea mwananchi, mwananchi anakasirika, wale wanajulikana, kumbe kuna kitu wanafanya kibaya, na ndo hawataki iende hivyo. Wao wanataka kama unaripoti, waripoti kitu ambacho mtu atakisikiliza bwana, inakuwa ndo poa. Na ndo maana wao kama serikali most of the time wanachagua kitu cha kukwambia wewe ambaye unawafuatilia, not knowing that kuna vitu vingi sana ambavyo viko behind the scene ambao pia mwananchi anatakiwa kujua. Watu wanatamani kujua mbona hii na hii inafanyika, and hizo hard questions ndo hawataki kuulizwa serikali. Number three, nizungumzie serikali hii kama serikali ambayo mara nyingi wanataka full control ya message. Sasa unakutaga SMG, Standard Media Group, wao huwa wana cover both sides, huku na kule. Wao wanataka iwe ni side moja, kwamba yani kama ungekuwa unawasifia it's fine, but yani uko unatoa upande huu mwingine wanaona kama mnachochea, but sio kuchochea. Kama nimekupa shilingi 10 jamani, alafu mimi naona kama shilingi 2 ndio imefanya kazi, kuuliza shilingi 8 inaweza kawa ni issue. Yani hapo sasa unaona kama ni uadui. Si ulitakiwa kutumia hiyo pesa, mbona kama hujaitumia? Hiyo ndo swali ambalo watu wanatakiwa kujiuliza. Lakini pia SMG, Standard Media Group, wao inaonekana kama ina support opposition. Why? Kwa sababu hivyo vitu ambavyo wanaviripoti, hizo mistakes, corruption, abuse of power na hivyo vitu vyote ambavyo vinaendelea vibaya kwenye hii serikali, ndo the same things ambazo wanazungumzia pia opposition. So wakati opposition wanajitokeza kuongelelea hizo issues, jamani, wanaonekana kama wanafanya kitu kimoja. Alafu most of the time unakuta hata wale ambao wako kwenye serikali hawezi kwenda interview kwenye media kama hii hapa, kwa sababu hapo nao maswali yanachoma. Utaulizwa swali hata ushindwe kujibu, mwisho wa siku utaonekana mtu ambaye hajui kitu ambacho anafanya. Yeah, so most of the time unapata wanaonekanaga kama mbona kama hawa watu wana support opposition, so watatafuta njia yoyote ile ambayo wanaweza wakawapunish, kuwafanyia vibaya, au sio? Lakini mwisho, Standard Media Group wao walikataa kupangwa, tofauti kabisa yani na hawa watu wengine, tofauti yani wao mambo ya kupangwa hapana. Na ndio maana unakuta hata watu wanaweza kaenda interview bila wasiwasi. Media Max, not Media Max, Radio Africa. Radio Africa ndo kuna hizo Kiss sijui nini, maredio Jambo huko huko. Juzi hapa mmeona kitu ambacho kimemtokea Sifuna. Sifuna ameitwa interview vizuri tu, wameshakataa, wamesema bwana, kulingana na vitu vingine ambavyo viko nje ya uwezo wetu, uwezo ukakuja na nini. What happened the following day? Spice FM, Radio Maisha waliconfirm interview. Sifuna naye akaenda huko na vitu vikawa vimepangwa vizuri. So unaweza ukaona namna ambavyo wanapangwa hata hizi medias. Na wale unaambiwa huyo msimpe airtime. Huyo hapana. Tutawanyima biashara na vitu kama hivyo. Na ndio maana unakuta each and every day wanampiga sana Gideon Moi. Sema bana, hii ni media yako na hii media yako kuna namna inatumika kuchochea, kuna namna ina support opposition. Hapana. Hizi medias bwana ziko hapa kwa ajili ya kuongea ukweli wa namna vitu vilivyo. Ukweli kuna muda bwana unasaidia na mwananchi ambaye haelewi vitu vingine, kwa sababu serikali haiwezi kukwambia kila kitu, haiwezi kukwambia kila kitu namna ilivyo. Watakwambia hii bwana imekaa hivi, lakini ina mistakes moja mbili tatu ambazo upande wa pili unatakiwa kujua pia mtazamo, ndio ujue nchi yako inaelekea wapi, au baada ya muda fulani kitu kipi kinaweza kikafanyika. Umeelewa? Hasa mimi nikikwambia ukienda hospitali unatibiwa bure kwa sababu SHA inafanya kazi na nikaiachia hapo. Wewe unaenda hospitali unakuta hii sasa hizi kakava hii, hii ina cover tu kitanda, hii ina cover hii, hii usipolipia hivi na lazima tuzungumzie hayo mengine ambayo utakutana nayo mbele, ndio yani wewe unafahamu vizuri kabisa kinachofanyika, mtazamaji wangu. Kitu cha pili ambacho nataka nizungumzie hapa ni discuss na nyinyi kwenye hii recap ni vita ambayo inaendelea kupigwa hapa. Uhuru wanaendelea kumpiga na kumetokea hizo issues za kuna pesa ambayo retired president anatakiwa kupata. Ehe, na kuna namna na wao pia wanapanga kama wewe Uhuru utaendelea maybe kusupport opposition au kuzungumza au kuwa kwenye siasa nini, tutaikata hiyo msaada. Afu ujue ni kitu ambacho kipo kwenye katiba, you can imagine that. And kumekuwa na hiyo issue pia ya viongozi kutoka Mlima Kenya ambao wako opposition kushambuliwa na serikali. But before that, naomba niwalete kwenu hawa watoto. Watoto hawa Wana cerebral palsy wako pale Kawangware and huyu ambaye mnamuona hapa anaitwa Lilian. Lilian anafanya kazi nzuri sana, miongoni mwa wanawake ambao waga nawavulia sana kofia. Yeye ndo mama, yeye ndo baba hapa and anahakikisha watoto hawa wanakuwa vizuri, na kwa sababu hawezi peke yake, mimi nilimwambia, nilijitolea nikamwambia kupitia marafiki zangu ambao nitakuwa nao hapa Double Updates, tutakuwa tunasaidia mara moja moja, maybe hata mara moja baada ya miezi 3 tunakuja tuna leta ambacho tunaweza tukafanikiwa na vitu kama hivyo. Kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia Double Updates, nimekuwa nikiwasaidia watoto hawa kwa muda mrefu sana toka mwaka 2024 kama sikosei, sasa hivi kama miaka 2, si ndio? So Lily reached out akasema sasa hivi pia wako vibaya and mimi naomba mtu yeyote ambaye anaweza akaguswa kwa namna moja au nyingine, silazimishi, hakuna mtu ambaye analazimishwa. Watoto hawa bwana, hapo ulipo, kama unaweza ukapata chochote ambacho unahisi inaweza ikawasaidia, it's okay. Yani kama ni sabuni unaweza ukanunua, nunua. Kama ni mafuta ya kupika, naomba ununue, kama tu umeguswa, sawa eh? Kama ni mafuta ya kuwapaka na nini, kama ni Pampers, kama ni nguo, yani chochote tu ambacho wewe unaweza ukapata, nipigie simu, nambari yangu ndio hii hapa. Nipigie simu niambie WJ bwana, mimi niko hapa nimepata sukari kilo 1, niko hapa nimepata sukari kilo 2, niko hapa nimepata sabuni ya kufua ile, niko hapa nimepata sabuni ya unga, nimepata hivyo hivyo, and mimi nitawashukuru sana kwa sababu so far so good. Nashukuru sana, tumefanikiwa kupata mahindi, maharagwe, unga na kuna mtu pia amesimamia umeme, stima hapa, walipia tokens vizuri kabisa. So tafadhalini, mtu yeyote ambaye anatazama na ameguswa kwa namna moja au nyingine, naomba tushirikiane pia. Kwa wale ambao wako mbali maybe hawezi wakununua, though mimi na prefer kabisa ukinunua kitu ina feeling poa sana. Yani wewe unanunua kama ni hiyo sukari unaniambia njoo chukua, nakuja nachukua. But naelewa pia kuna watu ambao wako mbali, but kama uko mbali ndio maana nimeweka nambari yangu hapa, nimeweka na jina, so ukituma wewe unasema ni nini unataka inunuliwe hapa, naenda nanunua. Kama ni picha unataka na kusukumia, au unaweza ukasubiri tukishapeleka, unapata update. Nafanyaga hivyo, tukishaenda huko naweka update hapa, naonyesha progress na nini na vitu kama hivyo. So tuna vitu vingi sana ambavyo tunahitaji hapa, but again kidogo chako chochote ambacho unaweza ukafanikiwa ita play part kubwa sana. Unahitaji Pampers hawa watoto. Unaweza ukawaona wadogo hapa, kuna watu I mean, kuna wasichana ambao tayari hata washafika miaka 14 wanahitaji hizi sanitary pads hizi wanazihitaji. So hivyo ni vitu ambavyo kama unaweza ukapata hata mbili tatu nne, nunua tu, there is no problem, itawasaidia. Sukari, chumvi, majani chai, hivyo vitu vidogo vidogo. Yani kama unataka kuongezea hata token ya 500 200 nini, haina shida, bado utakuwa umewasaidia. And ni watoto ambao mimi nilipromise kwamba tutakuwa tunashirikiana na wale ambao wako willing kushirikiana na mimi ili tuwafanyie kitu chochote ambacho inaweza wasongesha mbele. Hata hapa hii nyumba sema tu uwezo ndo hatuna. Kama tungekuwa na uwezo hata tungewajengea kanyumba ya mawe afadhali. Hii ni boards tu. Maybe unaweza kuona mchoro ukadhani imetengenezwa, yani hapana, yani boards tu aliweka wakapaka marangi wakachora chora, ndo at least yani awe amewasaidia. And the same room hapa kuna kasehemu anaweka vitu hapo, kuna sehemu kama sehemu pa kulalia hapo kando, room moja tu ya kulalia, kuna ka room moja hapo ya kama jikoni hivi. So tafadhalini, wanahitaji hizi gas, wanahitaji hizi mamboga mboga, hawa wanakula mboga sana hizi za kienyeji. Kama unaweza ukakua, yani by the way, kuna watu najua wana mashamba na wana mamboga. So kama una mboga fulani unaona kabisa hii inaweza ikawasaidia hawa watoto, there is no problem. Hivyo ndo vitu ambavyo unahitaji hapa ili bwana tuendelee kuwashikilia hawa I mean, hawa watoto kwa sababu Lilia anafanya kazi nzuri na hawezi kufanya peke yake. Wacha tuwasaidie. Mimi mwenyewe hapa ndugu yangu ana cerebral palsy, so najua ugumu wa kukaa na watoto kama hawa, lakini pia nilikuwa naomba kama inawezekana tumtafutie hata kama ni watu wawili ambao wanaweza wakawa wanamsaidia kazi hapo nini, and mimi naamini everything is gonna be all right. So yeah, ndo taarifa ambayo nilikuwa nataka iwafikie. So tunaweza tukaendelea na mada yetu about fighting Uhuru and maybe sending police officers to attack those are the Mount Kenya leaders ambao wako kwenye opposition. Niruhusu nianze na kumpiga Uhuru Kenyatta.
Ambaye watu wa William Samoei Ruto, hasa wabunge, wamekuwa wakisema kwamba kama huyu ataendelea kusupport United Opposition au Linda Mwananchi, na wao pia wana namna ya kufanya mambo yao, au sio? Na wata make sure wamempunish kwa kukata fedha ambazo anatakiwa kupata baada ya kwenda retire. And ni kitu ambacho ameikataa big time kabisa Belgut MP Nelson Koech. Mnakumbuka yule, si ndio yeye ndo alisemaga watu wapigwe tu risasi, alisupport President Ruto. This time round amekataa hii story ya Uhuru Kenyatta kukatwa ile fedha ambayo anatakiwa kupata kila mwezi. Hebu tupate hiyo video yake alafu ndo tuendelee.
Wachana na hii maneno kidogo kidogo tunazungumza hapa, mambo yenye haisaidii. Uhuru Kenyatta, if we were to deal with him honestly, why will you want to hasa mambo ya perks ya mtu ambayo iko kwa katiba, unasemaje itatolewa? Let us do to others what you want to be done to you. Acha Uhuru aende na zake. Sisi wenyewe si ati tunapenda Uhuru, si ati Uhuru ni malaika. Ametudhulumu, amefunga wengi wakati alikuwa katika serikali. Walipora pesa ya COVID, wakapora pesa ya mabarabara, kuna kazi ilifanyika, wakatuache na deni zaidi. But that is bygones. We will not forever be lamenting and mourning. Let us focus. And I want to urge all the leaders ambao wana hii maneno yenye haisaidii ya kusema Uhuru asipewe pesa yake. Honestly, what percent of Uhuru's pact does it dent in our economy? That is just being very petty. Tuachane na hiyo maneno. Let us focus. We have so much at hand to do. I want to urge all the leaders. Let us focus. Let us deliver our manifesto. Let us speak to our people our programs. Let us speak to our people our agenda. Let us speak to our people what we have delivered, what we plan to deliver in the few remaining years. Hii maneno ingine ya wale ambao wanaongea, I want to ask all the leaders. Nimesikia wale ambao wanaongea, let us not focus on those things. Please, I want to beg that we have so much at hand. We do not have the luxury of time to waste with trivial issues and focusing on non-issues. Let us focus on the issues that touch on these people.
Mimi nakubali na namuunga mkono. For the first time mimi namuunga mkono. Ni wa UDA lakini wacha nimuunge mkono kwa sababu sasa unataka kufight Uhuru Kenyatta kwa sababu gani yani? Yani wewe faida kubwa ambayo unapata ni gani? Sometimes unataka kuwa honest, faida kubwa wewe ambao unapata inaweza ikawa ni gani? So tafadhalini, nataka kuwaambia hawa viongozi ambao wanasukuma history, ndio najua wanapigana, but tupigane kwa njia ambayo haiwezi kuleta issues nyingi, sio kama tunaelewana, kwa sababu katiba kwanza inaruhusu apate hiyo fedha yake, alisha retire, ni former president, bado yupo, wacha apate. Ni kitu cha kwanza ambacho hawa watu wanataka kuelewa. Kitu cha pili, mimi nina uhakika huu Uhuru kama angekuwa na support serikali hawangekuwa wanafanya hivyo vitu, eti sisi tumkate pesa, tusimtumie huyu, sijui tusimfanyie nini. Kama angekuwa na support serikali eti anachukia opposition leo, hawange misbehave. They are misbehaving na Uhuru Kenyatta kwa sababu wanajua Uhuru hajawa support. Huh? And they are here telling us about, oh, huyu ni project wa Uhuru au Uhuru anafanya vibaya, Uhuru enda retirement. Jamani, shida iko wapi? Yani yeye mwenyewe akiamua yani sio kama mnaona udictatorship kwa umbali, yani kwa sababu this person is not supporting me, let me find a way of punishing him or her. Yani vitu tu ambavyo ni vya ajabu ajabu tu, sio yani they are not genuine. Yani hata wao wenyewe kwenye kuongoza kwao, vitu ambavyo wanafanya ukiwaangalia, sio watu ambao wanaongoza, wana mahasira zingine za ajabu ajabu sana. And hizo sio signs za leader ambaye anatakiwa tena hata kupewa nafasi nyingine, sababu wewe unaona kabisa mtu ambaye hajakusifia huyo ni adui. Ah, surely haitakiwi kwenda hivyo. Kitu kingine ambacho nataka pia niseme hapo hapo, ukweli ni kwamba it's not even important wao kuanza kutuambia kwamba tuambia pesa sio kitu muhimu. Yani we have so many things ambazo we are supposed to deal with na sio issues za Uhuru kwa sababu ana support Linda Mwananchi ama United Opposition ama Matiang'i asipewe pesa yake ambayo anataka kupewa. Doesn't make sense. Kwanza hata inaonyesha yani inaonyesha aina ya watu ambao yani inawa expose at some point namna mlivyo, and sio kitu kizuri. But najua wananchi they can't even support that issue kwa sababu hata okay, hata wakikosa kumpea watapeleka wapi? Okay, watasave, wafanye nao nini ya maana ambao sisi tu, nani leo hii anaweza kaamini serikali hii hapa na pesa?
So walishajiharibia kiasi cha kwamba hata sasa wakikosa kumpa eti wasema nataka kufanya nao kitu kingine, hakuna mtu ambaye hata in fact watu wataona ni kama hiyo pesa wanataka kukula tu, wanataka kutumia kwa vitu vyao. So tuache kuingia kwenye vitu ambavyo yani wao wanataka kuendelea kuleta ugomvi tu na Uhuru Kenyatta. Sasa nashangaa sometimes bwana, nyie kwani hesabu zenu zikoje? Mara sijui oh, yani wakaleta mambo mengi. Linda Ground ndio nilikuwa nawaona wabunge wao wakisema huyo sijui Mount Kenya hao sijui akina Uhuru hawajawahi kusupport Wajaluo, sasa sijui na nini. Ah, bwana mimi mwenyewe nikasema jamani, historia huwa zinavunjwa. Inawezekana bwana hao watu hawajawahi kusupport Wajaluo, inawezekana, which I'm not sure. Na mimi sitaki kuongea tu kwa sababu siasa watu wanazungumzia. Tuseme kama imetokeaga hivyo tangu zamani, historia zinavunjwa. Historia zinavunjwa. Hata hizi mitaa ambazo tunatoka hizi maushago, unakutaga MC unaambiwa eti pale Homa Bay ukitaka kuwa governor lazima si utakuwa unatoka Karachuonyo ama si ukuwa unatoka wapi ndo ushinde. Vitu kama hivyo vipo, lakini kuna muda historia inavunjwa, unakuta mtu mwingine ametoka sehemu nyingine, yaani watu hawako wanatarajia akashinda. Si kama tunaelewana? Yaani ameshinda kabisa vizuri tu clean. Sasa kuna watu wako hapa, yani imagine watu wako hapa and they're like, ah, huyo tu hatufai kumsupport. Yani watu wanajazwa vitu vingine ambavyo hata havifai. And a very big shout out kwa wazee wa Kikuyu ambao walienda wakakutana na wazee wa Jaluo kutengeneza au kuiweka vizuri hizi story za oh, Wajaluo wa Kikuyu si nini nini. Hizo story hatuzitaki. But let me ask you, how many people here are working in Kikuyu's companies? Wangapi hapa leo hii wameajiriwa na Kikuyu? Na ni Wajaluo? Ama ni wangapi Wajaluo wameajiriwa na Kikuyu? Ama ni wangapi hapa wameajiriwa na, I mean, wameajiriwa na Wajaluo? Sio wako wengi. Hasa nyinyi mkitaka kutuletea maugomvi zenu eti Wajaluo hawajawahi kusaidia Wakikuyu ama Wakikuyu hawajawahi kusaidia Wajaluo, Wajaluo ndio hawajawahi kusaidia Wakikuyu. Then leo hii kuna mtu anafanya kazi kwenye kampuni ya Kikuyu na ni Mjaluo, hafai kupata nafasi basi kama ndio ugomvi ambao mnataka iendelee. Acheni kuchezea watu bwana. Acheni kuchezea. Na kitu kibaya ni kwamba kuna watu unajua wao wanaingiza kabisa siasa kwenye roho zao. Anaweza kakaa tu chini hivi aamue, mimi kwa sababu hao Wajaluo wameleta mchezo huu simtaki. Mnatuharibia. Hawa viongozi wanatuharibia sana. Mnatuharibia sana nyie, mna bwana nyie mna namna ya kupata pesa. Sisi huku tunawategemea hao Wakikuyu hao. Sisi wengine Wakikuyu tunawategemea hao Wajaluo. Sisi wengine Wajaluo tunawategemea hao Wakikuyu. Sio kama tunaelewana? Bwana mimi sitaki kwenda kutafuta kazi naambiwa bwana mimi ni Mjaluo, eti Wajaluo walisema Wakikuyu hawasaidii. Hizo ni zenu za kisiasa hizo. Acheni kutujaza vitu ambavyo vitatuletea shida mtaani. Wakikuyu wenyewe wametuajiri sisi Wajaluo. Sisi Wakikuyu wengine Wajaluo wametuajiri. Sio kama tunaelewana? So hizi issues nyingi tu ambazo mnataka kutuletea hapa is a big no, hatutaki kabisa. Unaweza ukawasikiliza hapa Kikuyu Elders kitu ambacho walikuwa wanazungumza.
Leo tumekuja kutembelewa na wazee kutoka Luo Nyanza kuendelesha uhusiano wetu katikati ya hizi jamii wawili, Wakikuyu na Wajaluo. Hii safari tulikuwa tumeanza na bado tuko na haja sana na uhusiano huu. Hii jamii mbili, watoto wetu wanakuanga wameshida wakifanya kazi pamoja pahali wanakaa, na hatungetaka hata siku moja tuwe tumesikia kuna furugu katikati ya hao jamii wawili, na sio jamii wawili tu, tungetaka nchi mzima. Mimi ningeuliza nikiwa hapa, niulize wazee wote kwa hii nchi yetu Kenya, ni wakati muhimu sana wakati huu tuanze kuongea habari ya amani.
Yale maneno yanaendeshwa na wanasiasa katika Kenya ni mambo, ni maongeo ya kuhuzunisha sana, na tuna huzuni na hofu wakati tunasikia maneno ambayo yanatamkwa, matamshi ya watu ambao wanajiita viongozi wa nchi ya Kenya. Na kama wazee tunaambia hii njia ambayo mmetembea ni njia ambayo haina mfano mzuri kabisa kwa wale kizazi ambacho kiko nyuma yenu, na ni heri mrekebishe hizo tabia. Tukumbuke mahali hii nchi imetoka, tukumbuke kuna wakati hii nchi, nyinyi watu ambao ni viongozi, mmetia hii nchi katika mashaka makubwa, Tukikumbuka sana hata mwaka wa 2007, na inaonekana miaka 20 ambayo itakuwa imepita tukifika mwaka ujao, vile ambavyo mambo inaendelea, tuna hofu sana kwa yale ambayo mmepanga ama yale ambayo yanaweza kutukia. Tafadhalini tulizeni akili zenu na hasira zenu, mtulize, msituweke katika shida.
Alright, tuje hapa kwa Mheshimiwa Njeri Maina. Huyu hapa ni Kirinyaga Women Rep, ni mwakilishi wa wanawake kaunti ya Kirinyaga. Huyu na Anne Waiguru hawaelewani kabisa, hawawezi hata kuingiana. So jana alikuwa na event na event yake ndio imeleta hii topic ya serikali kwenda kuendelea, si ndio? Ni kitu ambacho kinaendelea, serikali kuendelea kuwashambulia viongozi wa upinzani kutoka Mlima Kenya kupitia maafisa wa polisi au kutumia maafisa wa polisi na vitu kama hivyo. Hii tabia nimeiona sana and I don't know the reason why it's happening. Na ndio maana mimi sometimes nasemaga mimi simuelewagi William Ruto. Yaani hesabu zake hizo mimi siwaga sijui zinaingiana vipi. Kabisa kabisa, I'm telling you. Kwa nini nasema hivyo? Hivi. Okay, kuna hii video ya jana hiyo kwenye event yake ya Njeri Maina. Nataka uone kitu ambacho kilifanyika. Alafu nikwambie the reason why Ruto hesabu zake sometimes waga haziingii. Tazama kwanza ndo tuendelee. Alright, sasa hii tabia nimeiona sana kutoka kwa serikali na sio tu hii ya Ruto. Hata sometimes nilikuwa naangalia serikali ya Uhuru and they were doing the same same thing. Though wao kidogo ilifika point wakawa wanaipunguza kwa sababu haikuwa inawasaidia. And Ruto naye bado amekwamilia tu. Hizi stories za kuanza kuwashambulia opposition kutumia maafisa wa polisi. Nakumbuka Ruto akisema kwamba mimi sio mjinga. It's fine, wewe sio mjinga na utapambana, yani utapambana ni kadri ya uwezo wako ili upate kura za mlima, kwa sababu wali play part kubwa sana kwenye wewe kupata nafasi mwaka 2022 kama rais. Hasa Mr. President, kama wewe unataka support ya hawa watu, hizo tear gas ni za nini? Hawa maafisa wa polisi ambao waga mnawatuma ni wa nini? Yaani reason yenu waga ni gani? Huh? Reason yenu waga ni gani? Why are you guys doing this? Kwa sababu sometimes huwezi ukawaelewa, yaani unawaangaliaga tu hivi unashangaa, sasa hawa sasa wanafanya nini hapa? Eh? Mtu unataka support yao but at the same time unawashambulia, unatakaga vipi? Hapo ndo huwaga sielewi. Na ndo maana mimi kuna muda nasema Ruto hafai kupata nafasi nyingine tena. And Wajaluo wenzangu bwana, mimi nakuwaga na shida sana na nyinyi. Huwa nina shida ni, mimi nakumbuka Kisumu watu walikuwa wanauawa. Watu walikuwa wanauawa vibaya sana. Sijui kama mnakumbuka ama watu wanasahau haraka jamani. Watu walikuwa wanauawa mpaka anasema Ruto, wewe una utu kweli? Wewe unaona hata hizo videos maafisa wa polisi wanaingia kwenye manyumba wanapiga, and trust me, hakuna polisi tu anaamua wacha niingie huku nipige watu. Kuna wengine wanaweza wakawa wanafanya hivyo sawa, but orders zipo, piga kabisa, tandika. Murkomen anasema watu watapigwa risasi, sio watafanywa nini? Huwa wanapewa orders. Kama wanaweza wakatuambia tupigwe risasi, what about wanachokipanga tu wao wenyewe kwenye mikutano na idara ya ulinzi? Si they will do that tena vizuri sana. So sidhani kama hii ndo njia nzuri, and mlima kidogo kwa William inaweza ikawa ni kibarua kigumu sana. But again, kitu kingine, wakati unawashambulia kwa staili hiyo, wewe mwenyewe unajilimit hata kwenye kutembea huko. Okay, unaenda unawaambia nini ukishawatupia tear gas na kuwapiga kwa sababu walienda mkutano wa kiongozi fulani ambaye wao kwa upande wao wanahisi anatakiwa kupata nafasi? Unaenda hata vipi kuongea nao? Tuanzie hapo, ukishawashambulia hivyo. Kitu kingine unawajenga, yani wao wanaonaga ni kama nikiwazuia niwatupie tear gas nitakuwa nimewa disconnect na watu. Ha!
The more unawashambulia, the more wana connect na watu. Kwa sababu si watu wanaonea huruma, si kuna hiyo sympathy kwamba huyu mbona anapigwa, kafanya makosa gani, ni kuja kukutana na sisi inafanya wapigwe. So yani vitu kama hivyo vinaanza sasa kukimbia kwenye vichwa vyao, wanaanza kuona oh, sawa bwana, tumeshaelewa huyu ni mtu mbaya na hatufai kabisa tena kumpa nafasi. But again hizo style huwa zinakumbusha hata watu mbali sana. Polisi wametuhangaisha kwa muda mrefu sana. Sio wote, kuna wengine wazuri sana maafisa wa polisi. But kuna wengine ambao wametumika vibaya yani, and sometimes maybe wanapewa orders, maybe hata hawataki kufanya hivyo kwa sababu na wao pia wana watoto. Kuja kuua mtoto wa mwingine inaweza ikawa ni vigumu sana, mtazamaji wangu. Lakini pia kuna kitu hapa nilitaka tuzungumzie ambao ni very very important, imezungumziwa sana and niliona hata reactions kwenye mitandao ya kijamii ni nyingi sana. So juzi Ruto ametembelea Tanzania pale, Samia Suluhu, ni kama kuna biashara moja mbili tatu anajaribu kupanga and Mama Samia sema naye kuna vitu aliongea pale, Wakenya nao wakaona oh, na wewe unataka kukwambia Ruto naye akuje kutufanyia vibaya ulivyofanyia watu huko wakati wa uchaguzi eh? And kwa sababu wananchi wa Kenya na wao wanaga muda wa kupoteza tena kwenye mambo ambayo yanawahusu sui na kupigwa na kufanyiwa nini na serikali, waga wako very fast kabisa kuongea. So Wakenya wakafeel vibaya namna ambavyo Samia alizungumza kuhusu Gen Z, na ninapozungumzia Gen Z na nyewe wenyewe mnaelewa historia na vitu ambavyo Gen Z wamefanya hapa nyuma, kipitisha nyuma hapa. Gen Z walikuja ya moto kweli kweli, wakafanya vitu ambavyo hata serikali yenyewe ilikuja ikashtuka, na ikawa influence na majirani huko Tanzania, huko Uganda. Vijana nao wakawa wanataka kabisa kupambania bwana vitu vingine ambavyo kiukweli kwa upande wao walikuwa wanahisi bwana havijakaa vizuri. Na hata Tanzania bwana tuliona vijana wengi sana ambao walikuwa wamejitokeza, lakini maafa yakawa mengi. Yani kuna namna sijui serikali huko sijui ilikuwa ina deal nao vipi, yani mauaji mingi. Hata huku Kenya watu wameuawa sana yani. You know, talking about Gen Z na protest nini, mnakumbuka parliament watu walikufa wengi sana. So Samia kwa alichokiongea kuhusu namna ya kudeal, kwa sababu Samia naye alikuwa anamwambia Ruto kwamba hawa Gen Z inabidi udeal nao. Yani sio na kudeal nao, sio tu kwamba alikuwa anasema mnaongea mnaelewana na nini, hapana, chapa. Yani huyo ni Samia alikuwa. So Wakenya wakashambulia sana Mama Samia, rais wa Tanzania, na hii ndio video yake hapa, tuangalie ndio tuendelee.
Hatuna haja ya kugawana, hatuna haja ya kushangilia maovu yanayotokea upande mmoja na upande wa pili wakashangilia. Sisi yanapotokea maovu Kenya ni maovu yetu, tushirikiane kuyaondoa. Yanapotokea maovu Tanzania vivyo hivyo. Leo tulikuwa tunazungumza na Rais Ruto asubuhi, sijui asubuhi mchana, maana amechelewa naye amekuja mchana. Tukawa tunazungumza jinsi ya kudeal na hawa watoto wetu watovu wa adabu wanaojiita nani hilo jina hao hao, eti na wenyewe wanajifanya ni hao wa East Africa. Kwa hiyo popote wanakwenda kupigania demokrasi. Kwa hiyo wafanye fujo huku, wafanye fujo huku, wachome huku, wachome huku, wadisturb serikali zao. Nikamwambia Ruto, we have to stand firm on this, watovu wa adabu hao. Tusichague wa Tanzania au wa Kenya. Wakija kwangu na chapa mikwaju, wakija kwako chapa mikwaju, ili wakae sawa. Na hapo tutapata jumuiya ambayo ina watu wenye heshima na ina watu walionyooka. Neno democracy lisituchafulie nchi zetu wala mila zetu wala desturi zetu. Democracy haina formula. Demokrasi ya kule mbali tofauti na ya kwetu huku. Sisi kwetu tuna mila zetu na desturi zetu zinazokwenda na hiyo demokrasi. Kwa hiyo kwa namwambia mwenzangu, hebu tusimame mguu sawa kulinda hizi nchi zetu.
I'll come back to the issue of what the Tanzanian president was talking about, our Gen Zs. You know, Kenya is not Tanzania. And Kenya is not Uganda. Those tactics That they used to kill over 5,000 people, they cannot be imported to our country. Kenya is a fairly democratic country. And you saw what happened. That issue has not been dealt with. The fact that people are quiet does not mean that you've dealt with the issue.
No, but we had a report coming from the commission and raising accusatory fingers to external forces that really perpetrated the upheaval in Tanzania. So in a very nuanced, yeah, subliminally way, that finger was being pointed towards Kenya.
Debarl, you know, what was being communicated to us is that there were very subtle threats. You know, the elections are coming in our country. We finalized the Ugandan one. We did finalize the Tanzania one. So those are very subtle threats that are being sent to us. We want to inform those individuals Kenya is a totally different ballgame. It will not be as easy as they think. And if you think I'm joking, try and switch off the internet tomorrow. Kenya is a totally different ballgame. The fundamental freedoms that we fought for, the new constitution that we voted for, has to be adhered to. And that I can see people are, those are things we cannot negotiate about. The fundamental freedoms, the freedom to speak, the freedom to expression, the freedom to political choices, multipartism, those are things that we fought for and the people died in this country. So I can assure you, we will have very, very, very free and fair elections. This time round, we have planned to the polling station. And we are creating apps in every polling. It will not be easy. You can take that to any bank.
You as who?
As Linda Mwananchi and the young people of this country.
And the election specialist.
And we have another election specialist here. And another one here.
Yani kama huyo ndo Samia na anamwambia Ruto hivyo, ai, huko kwao sijui wana deal vipi na Gen Z yani. Lakini Tanzania bwana hakuna mchezo bwana. Yani when it comes to tu unataka kuleta Gen Z sijui nini, huko si utafanywa nini yani. But inaonekana unaweza ukafanyiwa vibaya. Kama sio kuuawa yani ni kushikwa ama hata kupigwa vibaya sana. Imagine Tanzania waga wana shut down internet, waga wanazima na kitu inazimwa. You can imagine Tanzania hiyo inafanyika hiyo. Najua kuna mtu anashangaa, kweli huko wanazima internet wakati wa uchaguzi wanazima. Hata vyombo vya habari yani hawatembei sijui kwenda sijui kuchukua nini. Kama nyinyi mnasema nini bwana? Sikuna message hapo ilikuwa inatumiwa watu kwamba sasa huku uruhusiwi kufanya hivi, uruhusiwi kufanya vile. Usishare hizo pictures za kipindi kile bwana, kuna watu sana wameuawa sana Tanzania huko. Usishare nini hizi sijui freedom of speech huku unaona namna ambavyo tunaongea, hakuna uwezi angalia kwenye vyombo vyote vya habari huko, angalia. Tafuta mtu kama mimi ambaye anaongea ninavyoongea hapa kwamba Gen Z hawafanyi makosa wanapojitokeza kulalamikia vitu ambavyo havifanyiki vizuri. Unajua akina Samia, akina Ruto, sote hapa binadamu. Sote hapa ni binadamu. Yani hata uwe Samia ama uwe Ruto, kuna vitu utafanya vibaya mwisho wa siku. Na rafiki mzuri sio mtu ambaye atakuja kusema ni mama huyo ni rais, tumwache tu. Kuna muda utaambiwa wewe mama ufanye vizuri, ufai kufanya hivi na hivi, ufai kuua, ufai kupiga, ufai. Doesn't mean that anakuchukia, no. Tunaishi kwenye dunia ambayo tuna make errors zipo. Hata hizi systems, hata makompyuta, hakuna hata gari, errors zinatokea. Hata kwenye ufundi wa nini, yani error, yani unakuta nyumba imejengwa vizuri lakini kuna kitu kame hakajakaa vizuri yani. Shida iko wapi mtu anapokuapproach anakuambia hapa bwana hujafanya vibaya au hujafanya vizuri, unataka kufanya hivi na hivi na hivi. Kwanza hata inawasaidia muda mwingine, inawasaidia. Hii vyombo vya habari havifai kubaniwa. Hizi story ambazo Ruto ameanza kufungia nje ya kina Standard kwa sababu wanaongeaga ukweli vitu vingine. Hawa si ndio watakusaidia kujua nani kaiba nini sehemu fulani. Wewe huwezi kufanya uchunguzi, wao wanakufanyia vizuri kabisa, at the end of the day unataka kuwa una details za kutosha.
Mbona tunakuja tena kufanya vitu vingine ambavyo havifai hapa? So tafadhalini, mimi nawaambia, na nataka mnisikilize na mnielewe vizuri kabisa. Gen Z kudeal nao sio kwa kuchapa namna ambavyo Samia anaongea. Mimi nitakuwa tofauti na yeye. Napenda Watanzania, ni mabrothers, ndugu zetu hao, tunataka peace kabisa. Lakini mama, when it comes to swala la Gen Z, wewe kusema si wacharazwe viboko, hapana, sio vizuri. Yani hawa ni watoto wako mama. Ruto naye tutadili naye na huku. Yeye akileta mchezo yeye tunamngojea huku. Lakini mimi naongea kama pia mtu ambaye na marafiki zangu huko Tanzania tunaongea, tunapiga story. Hakuna haja ya kuwachukua kwa chapa ama kuwafanyia nini au kuwateka nyara. Sometimes watu waelewane. Mama, umefanya mistake kwenye issue fulani, wacha ibadilishwe iwe peace, yani tukue peace. Yani wale wako, si kwamba nyinyi ndio mko comfortable kwa sababu vitu vinaenda mnavyotaka. Hapana. Vitu wacha viende tunavyotaka sote. Wewe President Samia, yule waziri, yule mwananchi, yule muuza nini pale chini, watu wao wanaongea lugha moja. Ndo raha ya kuwa kitu kimoja. Sio kama tunaelewana? So Ruto, wacha nikuje kwako. Samia naye ndiyo anaweza kama ameongea maoni yake ambao naheshimu maoni yenyewe, lakini sikubaliani nayo. Lakini Ruto ukijaribu kufanya yeye anavyofanya, wewe utakuwa adui ya watu wengi sana. Hawa watoto utaanza kuwapigana nao, kupigana nao au kuwapiga, unakuwa automatic adui wa mzazi wake. Wewe mwenyewe umeshajiongeza mashida. Wewe mwenyewe instability inakungojea kama ukiamua kupigana nao, kwa sababu watakuzungusha hii town, hautafanya kazi vizuri. Yeah, so hao vijana usipoelewana nao mambo yanaweza yakaenda mrama. But finally nataka nimalize hii recap na video ya Anne Waiguru. So Anne Waiguru anatuambia namna ambavyo Ruto atashinda 2027, ili tusiteseke, si tusifanye nini, Ruto anakuja kushinda vizuri kabisa mapema. Tumsikilize alafu mimi niwaambie ambacho nahisi kuhusu anachokisema hapa Anne Waiguru.
Kushinda kuwa President of the Republic of Kenya is no small feat. Na Ruto kufika hapo alishikilia Uhuru miaka 10. It was a 10-year plan. Alikuwa amejipanga 10 years. You don't wake up and become. Hata Uhuru hakuamka akakua. Kulikuwa kumepangiliwa kutoka mbali. Si ati mtu anastukia haya. Sasa niko na likes zimefika 5,000. I can become. It is not that easy. Even people like me who have been a governor for 10 years and been in government, national government, for my entire life, close to 30 years. It's not a joke. Lakini hamtaki kuambiwa, mnataka tuwabembeleze, tuambie, "Hey, harambee, hey, nyinyi mnasemaje?" Ndio watu waanze kushinda huku wakisema ati vile wanasema. Hakuna. Hakuna, wacheni niwaambie. Mambo ni two term. Mambo ni two. Watu wazoee kitambo. Wacheni niwaambie, wacha niwaambie vile hii karata huchezwa. Niwaambie. Si kuna wengine hapa wanasema kwa ile upande. Leo nikiambiwa mimi ndio deputy president candidate, mtaenda hiyo upande, naona mnafuata? Iko mtu Kirinyaga kura zake ama Mount Kenya, mama yeyote atawachwa nyuma? My friends, relax. Serikali ni kupangwa inafaa.
Ann, sasa tukubaliane hapa. Hivi mtu ndo awe rais lazima anakuwa kwa nyuma ya mtu si miaka 10 ama miaka 10 na ngapi? Sikatai, experience ni kitu kizuri. Unaweza ukawa uko kando hapo unajifunza mawili matatu. But doesn't mean sasa mtu ambaye amekuja miaka miwili mitatu hawezi kuwa rais, lazima ukae nyuma ya mtu sio miaka ngapi, sio uvumilie miaka ngapi. Ah, hapana. Especially wale ambao tayari wanaongoza sasa hivi ni vizuri wako hapa, tunaweza tukawasoma na nini, kuwajua huyu, kumjua huyu naye anaweza kawa rais mbovu sasa hivi hawezi kutushinda. Sio mambo ya oh, si, sema unasema hivyo kwa sababu ni ngumu, kwa sababu watu wamezoea kuibiwa. Inaweza ikawa vigumu kwa sababu watu wanaibiwa. That's the only thing. Si eti kwamba watu hawawapendi, but watu wanawapenda, but mwisho wa siku unaibiwa. Kama Mbeere North, si mlipata taarifa kwamba unaacha ID yako unapewa 4000. Unaacha ID yako utakuja kesho unaacha 4000. Wao wenyewe wanaenda kupiga kura na hizo ID zenu.
See, that's what's happening. See, they are buying kabisa ili washinde, wa make sure wameshinda. Najua uamini, but that's what's happening. Wananunua mpaka ID. Na kwa sababu Kenya umaskini na wao umetutembelea na tunaishi nao. Mtu akiona 4,000 bwana, hata hiyo ID chukua enda nayo ukitaka. Akiona hiyo elfu, anakuwa amechanganyikiwa kiukweli. Naomba mnielewe. Signs za kiongozi mzuri, mambo ya sura amekaa kwa wapi miaka ngapi hiyo, that doesn't mtu anaweza akaa amekaa kwa serikali miaka 40 na ama hata miaka 50 ama hata 30 ama ngapi ile, but hana kitu kizuri ambacho analetea watu mwisho wa siku. And that's the truth. Honestly speaking, these are signs ambazo kwa upande wangu mimi nahisi kama mtu anaweza kaa ameshaonyesha, there is no problem. Hata kuongoza, hata kama alikuja last year, it's fine. Kitu cha kwanza ni always listen to your people. Kenya hapa tuna watu wengi sana. When I talk about people, kuna watu wengi, kuna walemavu, kuna kina mama, kuna baba, kuna wazee, kuna watoto wadogo. Yani kuna watu tofauti tofauti. Sio kama tunaelewana ndugu zangu. Always listen to your people. Ukiwasikiliza kazi itakuwa rahisi sana. Sio kama tunapatana hapo. Kazi itakuwa rahisi sana. Yaani wewe unasikiliza. Yaani ukisikiliza watu, mimi nataka niwaambie. Ukiamua kusikiliza watu, kitu cha kwanza huwezi ukawaua. Ukisikiliza watu huwezi ukatakaga hata kugombana nao. Yaani unatakaga tu okay sawa. Nyinyi mnasemaje? Hii housing mnaona kama it's fine, nimewaelewa. Okay, wacha tuwe nayo tu hii housing lakini kwa wanaotaka. Unaweza ukawa una contribute, tunajenga jenga, tutaona namna ambavyo tunawagawanya. Si tu kwamba wewe umekuja na housing. Housing yenyewe umetulazimisha mpaka hata akili haipumui. Unataka tunatoa cha nguvu, mnajenga cha nguvu, mnatuuzia cha nguvu, sasa hata tunashangaa. Bwana, hapo umetusaidia vipi? Usilazimishe, listen to your people. Number two, it's very very important. Unaona kuna calmness fulani during problems. Kuna utulivu. Usiwe mtu unakurupuka tu. Rais wewe unasimama unasema watu wapigwe risasi mguu. Rais aina gani bwana? Ruto. Mbona watu wapigwe miguu risasi? Tulia, shida imetokea. Inawezekana kuna watu wamefanya vitu ambavyo wewe hujafurahia. Kweli sisi binadamu sisi sio chuma, Ruto sio chuma, anaweza kafeel vibaya. But wewe ushakuwa kiongozi. Ushakuwa kiongozi ya wakora, ushakuwa kiongozi wa mapastors, ushakuwa kiongozi ya wezi, ushakuwa kiongozi ya watu wazuri. Unatakiwa kujua namna ambavyo unatakiwa kudeal na hawa watu. Sasa wewe ukisema wapigwe risasi, ndugu yangu, hiyo sio suluhisho. Wewe umeleta ugomvi. Kaa chini, angalia, shida imetokea, nafanyaje? Sasa shida imetokea, wewe the only thing unafikiria ni tuma polisi waende wapige miguu. Tafuta mbinu, tafuta mbinu ya kukua mzazi ambaye anaweza control nyumba hii bila watu kufa, bila watu kufanyiwa unyama ambao umekuwa ukiendelea kwenye taifa hili hapa. Number 3, kuwa honest, kuwa accountable. Sio kama tunaelewana? Accountability. Hizi unakutaga pesa bwana, yani zimepotea hata unashangaa, hey, hii ilienda wapi? Hii kwani walifanyia nini hapa? Hii hapa kuliendaje? Mbona kama vitu haviendi vizuri? Just care about all the citizens. Hivyo hivyo ambavyo mimi nimesema. Take care of us sisi kama wananchi. Wacha kufanya nyota sijui nini nini hizo program. Wewe uliko constituencies zenye wabunge wanakusupport. Kama umeamua kusupport watu, enda constituencies zote 200 sio na ngapi huko, sio 290 ama ni 3 what. Enda zote. Usianze kugawanisha gawanisha, hawa unaenda huko kwa sababu hawa kusupport, hawa sijui bwana. Vipi? Vipi haitakiwi kabisa kwenda hivyo. Hawatakiwi kwenda, focus kwa solution, focus sana kwa solution. Wewe umepata nafasi. Wewe ni rais. Kwanza suluhisha. Hizi stori za madaktari kugoma, inakuwaje daktari anagoma wakati unatafuta urais, tena unaingia bado madaktari wanagoma tu. Nini una solve nini? Viongozi wanarukia new projects very fast. Pap, mimi nataka kuwajengea sasa houses. Jamani, hatujamaliza hata shida ya hospitali. Wewe mwenyewe si tumekuwa na wewe hapa tukifanya kampeni unasema bwana madaktari wamegoma, sio nini nini, vitu vinakuwa vingi.
All of a sudden wewe umeshakuja umesha change, wewe una projects mpya mpya. Before tuingie kwenye ma projects mpya mpya, kuna zingine ambazo inabidi to solve security issues, police brutality hapa tumekuwa tukiongea, Wanasiasa, corruption nyingi sana. Suluhisha kwanza ndo uje unatuletea tena projects zingine. So Waiguru yeye anachotuambia hiyo ni yake, hiyo ni yake, na yeye ndo anajua hivyo na William Ruto. Sisi ambacho tunajua tuna qualities ambazo tunaangalia kwa mwananchi ambaye anataka kuwa kiongozi, na tunajua kama huyu anafaa au kama huyu hafai. It's that simple ndugu zangu. Anyway, acha ni sign out. Asante sana kwa wale ambao umetazama mpaka dakika hizi hapa. Shukrani za dhati popote pale ulipo. Watoto wetu hao bwana, tunaendelea ku support, usiwasahau. And ndio maana niliweka pia na namba hapo ili tuwasiliane. Yani kama kuna kitu nataka iwafikie, niambie uko wapi, umeinunua, nitakujia. Kama unataka kunituma sehemu niende nikachukue, nitaenda kuchukua. Then mimi naamini everything will be okay, will be fine. Tupatane kwenye video ambayo inafuata. By the way, make sure una like the video, make sure una subscribe pia kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.